For the public consumption. Gentleman is here.
Hatimaye kijana aliyekuwa akifanya usumbufu kwenye nyumba kifahari ya Ariana Grande kwa kufanya uvamizi na kung'ang'ania kuingia ndani, ikiwemo kumtishia maisha kwa silaha ikiwemo kisu, atahukumiwa miaka 3 jela. Aaron Zabran Israel Brown amekutwa na hatia makosa kadhaa ya uvamizi, uhalifu na vitisho dhidi ya msanii huyu maarufu Ariana Grande huko Santa Barbara na Los Angeles mwanzoni mwa mwaka 2021. Jaji wa kesi John T. Savage amedai hukumu hii itatolewa rasmi Mei mwaka 2024 na kuwa mshukiwa ataenda jela miaka 3 na miezi 8. Pia atakapokuwa ametumikia kipindi hicho chote jela na kutoka, atakuwa chini ya uangalizi na pia hatopaswa kujaribu kufanya chochote kitakachomhusisha ama kumweka karibu na Ariana Grande kwa miaka 10 ijayo. Ilikuwa ni kati ya mwezi Februari na Septemba mwaka 2021, Brown alifanya uvamizi kwenye nyumba ya Ariana Grande Mansion iliyopo Hollywood takriban mara 100, akilazimisha kuingia ndani kukutana na mrembo huyu kwa kuwasumbua walinzi wa nyumba hiyo, huku wakati mwingine alikuwa akiwazonga kwa kutumia kisu akitishia kuwaua na kuyaweka maisha ya mwimbaji huyo hatarini. Maofisa wa usalama walifika eneo la tukio na kumtia nguvuni, na licha kupewa restraining order kutokupaswa kumtafuta ama kono karibu na mwimbaji huyo kwa miaka 5, lakini alienda kinyume, ambapo mwaka 2022 alivamia mjengo mwingine wa Ariana Grande huko Montecito na kukata nyaya za mawasiliano ya ulinzi na taarifa katika kipindi ambacho kesi yake ilikuwa ikiendelea, na kisha kukutwa ndani ya mjengo akiwa mtupu kwenye swimming pool, na kwa bahati nzuri Ariana Grande hakuwa katika mjengo huo. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.